Kwa majina naitwa Demetria Faustini, ninafanya kazi na shirika WOTESAWA, ni msimamizi wa makao na uwezeshaji. Sisi kama WOTESAWA, kwanza kabisa tuliweza kwenda kuibua kesi na kuhakikisha kwamba muhanga huyo wa ukatili anapata huduma za afya stahiki kama inavyotakikana, lakini pia kwenda kuangalia mazingira kesi ilivyotokea na kuweza kuona kwamba haki inatendeka, mtuhumiwa anafikishwa katika vyombo vya kisheria kama ilivyo tayari ambayo ishakwisha fanyika. Lakini pia zaidi tukaendelea kufuatilia maendeleo ya kiafya ya huyu muhanga. Alikuwa Misungwi mara ya kwanza, lakini baada ya kuona hali akahamishiwa hapa Sekou Toure, na tumekuwepo tokea amekuwepo hospitali, tumekuwa tunafuatilia namna kwa mfano WOTESAWA mara ya kwanza kulikuwa kuna changamoto ya huduma za afya. Familia kama nafahamu kwamba ilikuwa haina uwezo wa kukidhi gharama za matibabu kwa sababu kila baada ya siku moja anahitaji kusafishwa vidonda. Kwa sisi kama WOTESAWA tulifika hospitali ya Sekou Toure na tunashukuru sana waliweza kutupokea na mwisho wa siku kupitia dawati, lakini pia ofisi ya ustawi wa jamii na ofisi ya mganga mkuu tuliweza kupata msamaha wa matibabu kwa kuweza kwamba ili huyu mhanga apate huduma za afya, na hiyo imekuwa ikifanyika. Na kwa dawa ambazo zilikuwa hazipo kwenye msamaha, WOTESAWA tuliendelea kuhakikisha kwamba zinapatikana kwa kuzinunua, kwa kusapoti uwezekano wa kupatikana hizo dawa, kuzinunua na kuzileta zinakuwepo hospitali, lakini pia kuhakikisha kwamba muhanga anapata, muhanga na mtu ambaye anamwangalia hapa hospitali tokea siku ya kwanza anapata huduma za chakula,
Unaweza ukaangalia huko, usiangalie sana kule.
huduma za chakula ambazo zilikuwa zinatakikana zote, lakini pia walikuwa na mahitaji ya mavazi, fedha na vitu mbalimbali. Kwa hiyo vyote hivyo WOTESAWA tumefanya kama ilivyotakikana kutokana na mahitaji ya muhanga. Kwa hiyo mpaka hicho ndo tumekifanya, lakini pia tumeendelea kufanya kumpa ushauri na nini, tumefanya counseling na saa, kwa sababu mara ya kwanza tumekuja hapa kuna muda alikuwa hataki kabisa hata kusafishwa vidonda, anasumbua, lakini ilikuja na zaidi ya mara tatu kuongea naye kwamba kumuonyesha kwamba kitendo cha cha ukatili hakimaanishi kwamba ndo maisha yameishia hapo, bado ana safari nyingine, lakini pia uwezekano wa kupona ni mkubwa, kwa hiyo awe na imani atapona na mwisho wa siku. Lakini pia walikuwa na wasiwasi, mfano familia baada ya kusikia kwamba mtuhumiwa yuko nje kwa dhamana, wakasema mbona kesi imeisha hivi ghafla. Kwa hiyo tulitoa elimu pia kama WOTESAWA kuonyesha kwamba namna kwamba dhamana kwamba ni haki ya mshtakiwa na kuonyesha kwamba kesi inaendelea, lakini pia wenyewe sasa kwa sasa hivi tumwangalie mgonjwa, kwa sababu serikali, hili jambo lipo chini ya serikali, inaendelea kufuatiliwa kwa karibu zaidi na haki itatendeka kama itakavyoonekana kupitia sheria zetu. Tutaongea naye na tunaamini baada ya kutoka hospitali hatarejea moja kwa moja nyumbani. Tunatamani akae kwenye makao kama walivyo wasichana wengine mpaka apone vizuri kiakili, akae sawa na kimwili. Lakini pia tutataka kujua zaidi. Tumekuwa tunamuuliza, lakini sasa hivi hajapona bado, anafanya machaguo, anataka kujifunza fani gani. Kwa mfano sisi tuna program za cherehani, tuna program ya masuala ya saruni, tuna wengine wanajifunza vitu vingine vya mikono. Kwa hiyo kupitia hizo program ambazo tunazo, tutaongea naye na yeye akichagua mojawapo, sisi kama WOTESAWA tutasupport ili mwisho wa siku hata anaporejea sasa anakuwa na kitu cha kumfanya afanye shughuli za kiuchumi na vitu vingine. Sisi kama WOTESAWA ambao tumekuwa tunahamasisha kazi yenye staha kwa wafanyakazi wa nyumbani, tunaendelea kuiasa jamii pindi inapotokea mgogoro wa kiajira, aidha ni mwajiri umebaini kuna changamoto, tunaamini katika mazungumzo, lakini pia zaidi tuna serikali imeleta mfumo mzuri na rafiki zaidi. Tuna wenye vitu wa serikali za mitaa, ikishindikana kabisa kwamba mwajiri na mwajiriwa hamjaelewana, tuna vyombo vya utaratibu wa kiserikali, tuna serikali za mitaa, tuna polisi, swala linazungumzika, mnamaliza. Lakini kuchukua uhai wa mtu hauwezi kuchukuliwa kwa, yani haki ya kuishi, kwa sababu hichi kitendo kilichofanyika cha kumchoma moto ilikuwa ni kwamba anataka kwenda kukatisha haki ya kuishi. Kwa hiyo tunaasa waajiri wasijichukulie sheria mkononi. Serikali imeweka mifumo rafiki na mizuri zaidi, twende huko tukazungumza, lakini zaidi sasa tu control hasira. Lakini pia kazi za nyumbani sio zawadi, tulipe ujira kwa wakati, na kama mfanyakazi ana shida tuzungumze, tuwasaidie. Tusiwachukulie kwamba wafanyakazi wa nyumbani ni watu baki, ni watu kweli wana. Tunasema kwamba leo tuchukulie mfano wafanyakazi wa nyumbani wagome wote kutokwenda kazini. Hapa kuna watu hatutakuja kwenye majukumu, kama ni daktari, kama ni nani. Kwa hiyo wana mchango mkubwa. Tukifikiria mchango wao kwenye maendeleo yetu sisi binafsi ya kila siku ya kwenye jamii, basi hivyo hivyo tutauona umuhimu wao. Hata kama wamefanya makosa pia tufikirie, akifanya mkosa mtoto wako uliomzaa akaiba hela, utamkata mikono, utamchoma moto? Sasa hivyo hivyo na huyu mfanyakazi amefanya kosa, tuzungumze nao, tumuonye, tumkanye. Ikishindikana kabisa mfanyakazi umeona haeleweki, hataki kubadilika, ruksa kumrudisha nyumbani kwao, mrudishe ulipomtoa na mmalize na cancel, kata mkataba, muishie hapa mlipoishia, Arudi nyumbani kwao, utafute mtu mwingine ambaye mtasikilizana, lakini sio kuchukua hatua kali ambazo zinaweza zikakatisha uhai au zikamsababishia mtu ulemavu. Na tunaomba pia hata waajiri na wazazi pia, mtoto unapomruhusu kwenda kufanya kazi za nyumbani, fuatilia pia analipwaje, anaishije, lakini pia zaidi maelewano ya kimshahara yaendane na vima vya mshahara vya serikali, sio tu kwamba kwa sababu ana shida fanya nitakusaidia. Kwa hayo ni masuala ya kimsingi. Asante.
Kwa majina naitwa Felista Simando, naishi hapo Busagara. Nawashukuru serikali inanisaidia kwa kweli, kutokea Misungwi mpaka hapa Sekou Toure wananisaidia mpaka na sasa hivi. Nawashukuru kabisa hospitali ya Sekou Toure, mtoto wangu wanamsaidia kweli, na mpaka sasa ana hali nzuri, alikuwa na hali mbaya. Nawashukuru sana, waendelee kumsaidia apone mwanangu. Tunawashukuru WOTESAWA, wanatusaidia mpaka na sasa hivi, na chakula wanatuletea kila kitu, mpaka na pesa wananisaidia mpaka na sasa hivi wananipa, na mavazi wananisaidia, na jeshi la polisi linanisaidia kila siku, wanakuja kunisalimia, wananisaidia kwa kweli, na washukuru sana, wanaendelee kunisaidia. Mtoto wangu anakaribia kupona, alikuwa na hali mbaya kabisa. Wanesi na washukuru sana, wana moyo wa kusaidia mtoto kwa kweli, na washukuru sana, na waendelee tena kunisaidia kwa kweli.
Shukrani zinaendelea. Shukuru na waandishi wa habari wamekuwa wakiibua haya matukio.
Na mkuu wa wilaya Misungwi na yenyewe ananisaidia kwa kweli, yaani wananisaidia kwa kweli, mkuu wa wilaya na waandishi wa habari wananisaidia kwa kweli, na waendelee kunisaidia.
Mama, wewe kama mzazi, wito wako ni upi kwa wazazi ambao wanakuwa wanawaruhusu watoto wao kwenda kufanya kazi kwenye majumba ya
Mimi nasema hivi, wawe nawe wa huruma watoto. Akikukosea mtoto usimrudishe nyumbani tu, sio kumfanyia ukatili hivyo. Mimi nawaambia waache ukatili.
Jina langu naitwa Maria Leons Mwaesa, ni muuguzi kiongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sekou Toure, kitengo cha upasuaji wanawake. Tulimpokea Grace akiwa ameungua, amepata majeraha, ana second superficial burn ambayo ilikuwa imekava 15% ya mwili wake. Kwa alikuwa na majeraha kwenye sehemu ya mikono, sehemu kidogo ya mbele ya tumbo pamoja na mapaja. Tulimpokea akiwa hali yake sio nzuri sana, lakini tunamshukuru Mungu kuanzia amefika hospitalini kwetu amepata matibabu stahiki, alikuwa akisafisha vidonda vyake, amepata dawa na sasa hivi anaendelea vizuri sana kama mnavyomuona, asilimia kubwa ya vidonda vyake vimeshapona kama vya mikononi. Sehemu kubwa ambayo imebaki ni mapajani tu. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa hospitali ya mkoa ya Sekou Toure, lakini pia tunashukuru mkuu wa wilaya na watu wote waliohusika katika kuhakikisha anapata huduma bora.
Naitwa Grace Joseph. Sasa hivi naendelea vizuri, nawashukuru sana. Kuanzia hospitali ya Misungwi wananisaidia hadi sasa hivi wananisaidia, nashukuru sana. Waendelee kunisaidia hivyo hivyo mpaka nipone. Nilikuwa nafanya kazi za ndani, akapoteza hela, akaniambia nimeichukua, nikamwambia sijaichukua. Akanipiga, akanimwagia mafuta, akaniwashia kibiriti.
Alikuwa anashirikiana na nani?
Alikuwepo peke yake na majirani kidogo
Walikutoa nje ya geti au ndani mle nyumbani?
ndani ya geti.
Ilikuwa ndani ya nyumba yani.
Waliwafungulia majirani.
Na wakati anakumwagia mafuta ya taa ulikuwa na nguo vile vile na akakuwasha moto, kwa hiyo nguo ndo zikashika moto. Lakini nani sasa alikusaidia?
Yeye
Yaani kukusaidia kuzima moto.
alinimwagia mchanga ukazimika moto.
Inadaiwa kwamba sijui labda ulikuwa unamchungulia ndio maana akawa anakupiga hivyo. Pengine hiyo.
Alitoka akaenda kazini, dirisha lilikuwa la nani la vioo, alikuwa hajafunga.
Mm.
Sasa akatoka kazini akaniuliza nani katoa mashuka chumbani kitandani, nikamwambia mimi sijatoa. Akaanza kunipiga, nikaona tu nikubali kwamba nimetoa.